Fratelli e sorelle, buongiorno. Oggi vorrei soffermarmi sulla figura di San Giuseppe come uomo che sogna. Nella Bibbia, come nelle culture dei popoli antichi, i sogni erano considerati un mezzo attraverso cui Dio si rivelava.
Baba Mtakatifu Francisko katika katekesi yake Jumatano tarehe 26 Januari 2022 kwa waamini na mahujaji waliounganika katika ukumbi wa Paulo wa Sita mjini Vatikani, ameendeleza kutazama sura ya Mtakatifu Yosefu kama mwanaume ambaye anaota ndoto. Katika Biblia na kama ilivyo katika tamaduni za watu wa kale, Baba Mtakatifu Francisko amesema ndoto zilikuwa zinafikiriwa kama zana ambayo Mungu alikuwa anajionyesha. Ndoto ni ishara ya maisha ya kiroho ya kila mmoja wetu, kama ile nafasi ya ndani ambayo kila mmoja anaitwa kuikuza na kuilinda, mahali ambapo Mungu anajionyesha na mara nyingi anazungumza. Lakini lazima kusema kwamba hata ndani ya kila mmoja hakuna sauti moja tu ya Mungu, kwa maana kuna sauti nyingi. Kwa mfano, sauti za hofu zetu, sauti za uzoefu uliopita, sauti za matumaini, na kuna hata sauti za ubaya ambazo zinatudanganya na kutuchanganya. Ni muhimu kwa maana hiyo kuzijua ili kung'amua sauti ya Mungu katikati ya sauti nyingi. Yosefu anajionyesha kujua kukuza ukimya wa lazima na hasa kujua kuchukua maamuzi sahihi mbele ya neno ambalo Bwana alimwambia kiundani. Kwa njia hiyo, ameshauri kwamba itakuwa vizuri leo hii kuzitazama ndoto nne zilizoletwa katika Injili na ambazo ziko mstari wa mbele ili kujua jinsi gani ya kujiweka mbele ya maonyesho ya Mungu. Injili zinasimulia ndoto nne za Yosefu. Ndoto ya kwanza, malaika anamsaidia Yosefu kutatua suala zito ambalo linamgusa mara baada ya kujua mimba ya Maria, na akamwambia, usihofu kumchukua Maria mchumba wako, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na jibu la haraka, naye alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Mara nyingi maisha yanatuweka katika hali ambazo hatuzielewi na utafikiri hazina suluhisho. Kitu muhimu ni kusali wakati huo. Hii ina maana ya kuacha Bwana ajenge kitu kinachofaa. Kwa hakika, mara nyingi ni sala ambazo zinafanya kuzaa ndani mwetu ile njia ya kupitia, namna ya kupata suluhisho ya hali. Kwa maana hiyo, Baba Mtakatifu amesisitiza kwamba Bwana haruhusu kamwe matatizo bila kutupatia msaada wa lazima wa kukabiliana nayo. Hatutupi pale katika tanuru la moto peke yetu, hatutupi kati ya wanyama. Hapana, Bwana anatufanya tuone matatizo na anatupatia daima njia, hasa uwepo wake, ili kuweza kuondokana nao katika kupata suluhisho. Na ndoto ya pili iliyoonyeshwa kwa Yosefu ni pale ambapo maisha ya mtoto yalikuwa hatarini. Ujumbe huo uko wazi: ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Injili inasema kuwa Yosefu bila kusita alitii, akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode. Baba Mtakatifu Francisko ameongeza, katika maisha sisi sote tunafanya uzoefu wa hatari zinazotishia uwepo wetu au wale tunaowapenda. Katika hali kama hizo, kusali ina maana ya kusikiliza sauti ambayo inaweza kuzaliwa ndani mwetu ujasiri wa Yosefu ili kukabiliana na shida bila kumezwa nazo. Na huko Misri, Yosefu alisubiri kutoka kwa Mungu ishara ya kuweza kurudi nyumbani, na ndiyo hiyo ndoto ya tatu. Malaika akamwonyesha kuwa wamekufa wale waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto na kuwaamuru waondoke na Maria na Yosefu kurudi kwao. Na Injili inasema Yosefu akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli. Lakini wakati wa safari ya kurudi, aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, na tazama, ambapo alienda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti. Na ndiyo ndoto ya nne. Hata hofu ni sehemu ya maisha, na hiyo inahitaji sala zetu. Mungu hatupi ahadi kwamba tutakuwa na hofu, lakini kuwa na msaada wake hautakuwa mantiki ya maamuzi yetu. Yosefu alijaribiwa na woga, Mungu akamwongoza kwa njia ya woga huo. Nguvu za sala zinafanya kuingiza mwanga katika hali za kiza. Baba Mtakatifu kutokana na hili amefikiria watu wengi ambao wamebamizwa na uzito wa maisha na hawawezi tena na wala kutumaini na hata kusali. Mtakatifu Yosefu aweze kuwasaidia na kuwafungulia mazungumzo na Mungu ili kuweza kupata mwanga, nguvu na amani. Papa pia amefikiria wazazi wengi mbele ya matatizo ya watoto, watoto wagonjwa, hata kwa magonjwa ya kudumu. Kuna maumivu kiasi gani?
Wazazi ambao wanaona mwelekeo tofauti wa kijinsia kwa watoto wao, jinsi gani ya kusimamia hili na kuwasindikiza watoto na si kujificha katika tabia ya kulaani. Wazazi wanaoona watoto wao wanakufa kwa ugonjwa, na pia inasikitisha zaidi, kwani tunasoma kila siku kwenye magazeti juu ya vijana wa kiume na kike ambao wanafanya michezo mibaya na kuishia kwenye ajali za gari. Wazazi wanaoona watoto wao ambao hawaendi shule na hawajui jinsi ya kufanya. Papa Francisko amesisitiza kuwa yapo matatizo mengi ya wazazi, hebu tufikirie juu yao na jinsi ya kuwasaidia. Na kwa wazazi hawa anasema msiogope. Ndiyo, kuna maumivu mengi, lakini mfikirie Bwana. Fikirieni jinsi Yosefu alivyotatua matatizo na kumwomba Yosefu atusaidie. Papa ameshauri kuwa kamwe usimhukumu mtoto. Akitoa mfano binafsi, amesema yeye mara nyingi amekuwa mpole sana wakati alipokuwa Buenos Aires na alipokuwa anasafiri kwenye basi na kupitia mbele ya gereza. Kulikuwa na foleni ya watu ambao walipaswa kuingia kuwatembelea wafungwa. Walikuwa ni akina mama huko, na niliwaonea sana huruma mbele ya matatizo ya watoto ambao walikuwa wamekosea na wamefungwa, lakini hawawachi peke yao, wanakwenda kuona nyuso zao na kuwasindikiza. Huo ndio ujasiri wa baba na mama ambao wanasindikiza watoto wao daima. Baba Mtakatifu ameomba tusali kwa Bwana kwa ajili ya baba na mama wote ili awape ujasiri huu kama alivyompatia Yosefu, na kuomba Bwana ili atusaidie katika nyakati hizi. Hata hivyo, maombi kamwe si ishara ya kudhania dhania au ya undani undani kama wanavyotaka kufanya baadhi ya harakati za kiroho za Kikristo zilizoibuka. Hapana, maombi daima yanaunganishwa bila kutenganishwa na upendo wa kweli. Ni wakati tu tunapounganisha upendo katika maombi, upendo kwa watoto katika kesi ambazo Papa Francisko amezibainisha, au upendo kwa jirani, na ndipo tunaweza kuelewa ujumbe wa Bwana. Yosefu aliomba na alifanya kazi na kupenda, ambayo ni mambo matatu mazuri kwa wazazi: kuomba, kufanya kazi na upendo. Na kwa sababu hiyo alipokea kila mara kile kilichohitajika ili kukabiliana na majaribu ya maisha. Kwa maana hiyo tujikabidhi kwake na maombezi yake. Mtakatifu Yosefu, wewe ndiye mtu anayeota, utufundishe kurejesha maisha ya kiroho kama mahali pa undani ambapo Mungu hujidhihirisha na kutuokoa. Usituondolee kamwe wazo kwamba kuomba ni bure, bali inasaidia kila mmoja wetu kuendana na kile anachotaka kutuonesha. Mawazo yetu yaangazwe na nuru ya Roho, mioyo yetu itiwe moyo na nguvu zake, na hofu zetu zimeokolewa kwa huruma zake. Amina.